Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Kiburi na madharau itaisha. Kiburi na madharau itaisha. Unaweza dharau watu juu ni maskini, unaweza dharau watu juu hawana pesa, hawaendeshi magari, hawana baiskeli, bodaboda yenye wanaendesha ni za watu wengine, wameajiriwa ndo wajilipe na walipe mwenye bodaboda. Unaweza kuwa na kiburi, unaweza kuwa na madharau, unaweza jiona wewe ni bora kuliko wengine, unaweza jiona wewe katika hii maisha umefika ile level ya Mwenyezi Mungu. Lakini acha nikuambie, ogopa sana wanyonge wakishikana, ogopa sana waoga wakishikana, ogopa sana wajinga wakishikana. Na mimi nataka nikuambie wewe Hassan Joho, mdomo yako ilichomea Raila Odinga, mdomo yako iliharibia Raila Odinga, matendo yako na mdomo yako ilifanya watu wengi sana wakaogopa kuongozwa na Raila Odinga. Hassan Joho, kusema hao watu wa mitandao, wale watu kuongea ujinga wakipinga Raila Odinga, kwa Raila Odinga si Mungu na muwezi tulazimisha tumfuate, tumsikie, tumwabudu venye nyinyi na kina Junet Mohamed mumezoea kumwabudu. Hassan Joho, Wakenya milioni 7.2 walipigia William Ruto kura, milioni 7 walipigia Raila Odinga kura, milioni 8 wao walikataa, hawakujitokeza kupiga kura kwa sababu moja au nyingine. Hawa milioni 7.2, milioni 7 na milioni 8 wenye hawana mbele ama nyuma, wajui walikotoka na hawajui wanakoenda, wakashikana wanaweza badilisha siasa ya hii nchi. Wakishikana wanaweza leta rais mwingine, mpaka baadaye wewe Joho ukuje ukae chini na ujiangalie na useme yenyewe watu wakiamua wanaweza fanya. Na Joho wewe Joho, chunga sana hiyo mdomo yako isichome nyumba yetu yenye tulitengeneza na William Ruto. Juu mlishatoroka kwenyu nyinyi mayatima wa kisiasa, nyinyi mayatima, hamuna kiongozi mwanaume, hamuna kiongozi mwanamke, nyinyi wenyewe si viongozi. Joho, wewe mwanabiashara mwenye unafanya biashara chafu chafu, biashara zako imeua watoto wa watu, biashara zako imemaliza watoto wa watu. Joho, wewe mwenyewe apart from kusema tunajenga Kenya tu, wewe leo hii unapenda William Ruto kuliko venye ulikuwa unapenda Raila Odinga. Ati leo hii unatetea serikali ya Kenya Kwanza kuliko venye ulikuwa unatetea Azimio la Umoja. Joho, wewe nataka nikwambie, uliacha King Kaka hapa Kenya, ukaacha Steve Simple Boy hapa Kenya, ukaacha kina Eko Dydda na wanamuziki wote hii Kenya, mkaenda Tanzania, sijui mkachukua Diamond mkamleta hapa Kenya akuje perform kwa function ya Azimio. Joho, wewe huwezi kaa chini hata na wanamuziki wa hapa Kenya, hata uulize shida zao ni nini, ujue unaweza wapromote aje pia wao wajenge nchi. So unaendanga huko ni Tanzania kukaa na Alikiba mkitongoza wasichana warembo kutoka huko side za Tanzania. Joho, wewe before tukuje kutuongelesha mbaya kwamba tuna mbele wala nyuma, hatujui tulikotoka na hatujui tulikoenda. Wewe kwanza, wewe hauna adabu. Joho, wewe uheshimu bibi yako. Joho, wewe uliharibu nyumba ya Dennis Okari. Joho, wewe tunakumbuka ulichukua huyu msichana alikuwa mwanahabari huyu mwenye alikuwa anaitwa Betty Kyallo, ukazini na yeye, ukafanya mambo machafu na yeye, ukaharibu nyumba yake. Ukishaharibu nyumba yake na ukamtumia vibaya, ukarudi ukamwacha tena ukaendea. Joho, wewe hapo Mombasa ni wasichana wangapi wazazi wao wamelia? Ulichukua wasichana wao ukaweka kwa kukunywa pombe, ukaweka kwa kutumia madawa za kulevya, ukishawapatia mimba unawacha. Joho, wewe sifa yako ni mbaya, na Joho wewe si mtu mzuri. Wewe ni mzee lakini uko na tabia kama za kijana. Joho, wewe ni mzee lakini unasumbuliwa na ujana. Usiseme ati Wakenya hawana mbele na hawana nyuma, na usitutusi kwa sababu tumekataa Raila Odinga. Raila Odinga hatumpendi, hatutawahi mpenda, hatumfuati, hatutawahi mfuata, hatumtaki na hatutawahi kumtaka. Juu wewe na Raila Odinga mko kwa shule moja ya kisiasa, shule ya ukora, shule ya ulaghai, shule ya kutumia watoto wa watu vibaya, shule ya kufunza watoto wa watu kupiga wenye hawakubaliani na wao, kuharibu mali ya watu na vitu kama hiyo. Na Joho, tafadhali chunga sana mdomo yako isiharibie William Ruto venye iliharibia Raila Odinga. Sisi tulisimama na William Ruto, sisi tulishikilia William Ruto, sisi tuliamini William Ruto wakati Raila Odinga kina Joho na kina Junet walikuwa wanampiga, walikuwa wanamtusi, walikuwa wanamuita jina mabaya baya. Sisi tulisimama na William Ruto kupitia hizi simu zetu za mkono. Hizo.
Simu zetu za mfuko, kila kwa mtandao, usiku na mchana, tukilala na tukiamka, tukikula na tukicheza, kila kitu tulikuwa tunalala William Ruto, tunakula William Ruto, tunaamka William Ruto, tunaoga William Ruto, na mpaka William Ruto akakuja akakuwa rais. Joho, wachana na Wakenya, wachana na vijana watumie simu zao venye wanataka. Hawa vijana wenye unatusi watu wako kwa mitandao, hakuna mwenye ashai kuja akakwambia simu yake imevunjika screen umtengenezee. Hakuna mwenye ashai kuja akakwambia amekosa data ama bundles umweke. Joho, 2027 inakuja. Tunapenda William Ruto, tulishikilia William Ruto, tulisimama na William Ruto, lakini saa hii hizo ulimi zenyu zimeanza kufanya watu 7.2 million wenye walisimama na William Ruto waanze kufikiria vingine. Joho, chunga sana. Siku inakuja hii Kenya, Joho, wewe utakuwa ukiona watu unatoroka. Siku inakuja hii Kenya, Joho, yenye utakuja kukuwa na kiongozi wenye wakisimama wanafuata sheria. Joho, wewe utajipata uko jela kwa sababu ya kuuza mihadarati na madawa za kulevya zenye zimeumiza watoto wa watu. Kumbafu wewe, usiwahi tusi wa Kenya tena, ushindwe na ule.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.